Habari yako mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako bora kabisa ambayo inakuletea masuala mbalimbali ya maelekezo ya matumizi ya application pamoja na trending info ambazo zinahusu masuala ya technology. Katika video ya leo nimepanga nikuelekeze mtazamaji wangu, na imani utafurahia hiki ambacho nataka nikuelekeze kwa siku hii ya leo, kwa sababu wengi sana watumiaji wa hii application wamekuwa wakipata changamoto ya jinsi gani wanaweza wakasoma text ambazo zimeshafutwa. Hapa nazungumzia application ya WhatsApp. Najua hata wewe pia unatumia WhatsApp katika matumizi yako mbalimbali, huenda katika biashara zako au kutumia kijamii kawaida. So unaweza ukapata message ambayo dakika mbili tu baada ya kutumiwa unaweza kukuta imefutwa na usijue imefutwa kwa sababu gani. Sasa katika video ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukasoma deleted message au message ambayo imeshafutwa na mtu ambaye amekutumia na ukaiona na ukaisoma tena bila yeye kufahamu kama tayari umeshaisoma hiyo message, kwa sababu kwa upande wake yeye atakuwa ameshaifuta. Hii application ambayo nataka nikuelekeze kwa siku hii ya leo ni application ambayo wengi wanaitumia na mimi pia naitumia. Sasa nataka nikuelekeze na wewe pia uitumie mtazamaji wangu. So nataka uwe karibu kabisa na video hii, unifuate step by step ili ujifunze jinsi gani ya kupata application hii. Application hii ndugu mtazamaji inapatikana Play Store. Unaweza ukasearch Play Store application hii na ukaipata, na vile vile unaweza ukaipata kupitia Google search, ukasearch pale sehemu ya search ya Google na ikaja application hii. App inaitwa NotiSave na unaweza ukadownload hii nyingine ambayo inaitwa Notification History. Zote hizi zinafanya kazi moja ya kusave all notifications zinazoingia katika simu yako kutoka kwenye message za kawaida pamoja na WhatsApp message. Matumizi yake yakoje ya hii app? Unapokuwa tayari umesha download na kuinstall katika simu yako, utaifungua ili iingiliane na settings za simu yako. Alafu kisha utafanya hivi ili kuhakikisha message zote zitakazokuwa zimefutwa unaziona kupitia app hii. Kama una line mbili katika simu yako na zote ziko WhatsApp, unaweza ukajitumia message katika line mojawapo, au unaweza ukamwambia rafiki yako wa karibu ambaye anatumia WhatsApp akusaidie kufanya hivyo. Alafu message itakapofika na kuonesha vile vitiki viwili vya blue, ifute hiyo message na itaandika this message was deleted. Utarudi kwenye faili ambalo umedownload kama ni not save au notification history, utalifungua faili na utaona message ambayo imetumwa na ikafutwa ilikuwa inasemaje. Yes, mtazamaji wa Big Talent TZ, nilikuwa nimekuandalia triki hii ya kusoma message ambayo imefutwa katika mtandao wa WhatsApp, na endelea kufuatilia Big Talent TZ ili uendelee kupata triki nyingi tofauti tofauti ambazo zitakusaidia katika masuala yako mbalimbali. Mpaka wakati mwingine tena, host wa kipindi chako anaitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius. Nifuate kupitia Facebook kama Salum Suleiman, Instagram kama Salu.white, na vile vile unaweza kujiunga na sisi kupitia link ambayo inapatikana katika description hii ambayo itakupeleka moja kwa moja katika WhatsApp group. Mpaka wakati mwingine tena, tuungane katika video zinazokuja. Chao.